Watu wakatengeneza IEBC hapa. But jana mambo za kuchukua signatures na majina za watu zimeanza. The process is almost 90% complete. But jana tunasikia kuna vijana na watu hapa ambao wanajipanga kidogo kidogo, watu ambao wanataka kuchukua power ya bunge la mwananchi through back doors. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Nisikize members, watu, bunge la mwananchi haiwezi kufanywa iwe ya serikali. Bunge la mwananchi haiwezi kufanywa two term, haiwezi kufanywa iwe ya opposition, haiwezi kufanywa iwe ya activist. Hao watu hapa, these are the same same people who are paid kukuja kuharibu hii bunge la mwananchi. Na as we speak, let me tell you members, anyone ambaye anataka kutumia pesa kuchukua hapa bunge la mwananchi, pia sisi wajipange. Kama mnataka kutumia pesa, then tutatumia pesa. Mkitaka kutumia goons, we will use goons. But the reality is, bunge la mwananchi, the decision of 500 people cannot be subverted by a committee. This is story za committee ambazo mnatuletea, sijui story za watu watano. Decision ambayo ilimekiwa, the decision ambayo ilitumika, ilimekiwa hapa, ilitumika using a plenary session. Wanabunge walikuwa wameketi hapa wakaelewana kuwa we must have an elections on 30th. Saa hii hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Go left, go right, go up, go down. Listen, elections must be there on 30th of this month. Yes. Na mjipange logistics, mjipange vizuri. Kama mnafikiria mtatuchezea hapa bunge la mwananchi, kuna watu ambao wanafikiria wameteka nyara bunge. Hao watu wajipange, watu wajipange. Maneno za kamiti tunasema tawe, maneno za kamiti tunasema tawe. Haiwezekani. The decision ya watu 500 wa bunge la mwananchi cannot be subverted by 5 to 10 people. Hao watu wapende wasipende, mjipange vizuri.